Naam, karibu tena. Hatimaye wazazi wa mshukiwa mmoja wa ugaidi anayetafutwa na serikali wamejisalimisha mjini Mombasa wakisema kwamba hawajaonana wala kuwasiliana na kijana wao kwa muda wa zaidi ya miezi 9. Wazazi hao wamedai kushtushwa mno pale walipoona picha ya mtoto wao imechapishwa miongoni mwa magaidi sugu wanaotafutwa. Hayo yanajiri wakati ambapo washukiwa 6 wa shambulizi la Alshabaab wakifikishwa mahakamani. John Juma na maelezo zaidi.
Siku chache baada ya serikali kusambaza kwenye vyombo vya habari picha za washukiwa wa ugaidi wanaotafutwa na vyombo vya usalama, familia moja kutoka Malindi imejitokeza na kukiri kuwa mmoja wa washukiwa hao ni mtoto wao kifungua mimba, tena mvulana pekee kwa jina Mohamed Abubakar Mohamed mwenye umri wa miaka 28.
Hatujui kabisa alipo. Tulipoona ile picha ndo tumeshutuka.
Kulingana na wazazi hawa ambao hawakutaka sura zao kuonyeshwa kwenye runinga, mtoto wao alitoka nyumbani Malindi miezi 9 iliyopita akisema alikuwa katika safari ya kueneza mahubiri ya dini, shughuli ambayo ingalimchukua miezi 2 kisha arejee. Lakini wapi? Mara ya mwisho walipojaribu kutafuta habari zake, waliambiwa hawaruhusiwi kuzungumza kwa simu ila tu kupitia amiri wao mkuu.
Hawaruhusiwi simu. Basi roho yangu ikafanya imani. Lakini sio kwamba ati kwa sikuwa na wasiwasi, nimekuwa na wasiwasi.
Hofu zenyewe ni hizi kwa mtoto wangu kuwa simuoni na kuwa yuko na kuambiwa kwa ati ni gaidi.
Wanakiri kuwa vijana wengi wametoweka bila wazazi wao kujua waliko, hali ambayo huenda wamejiunga na kundi la kigaidi Al-Shabaab. Japo wanasononeka kwa kutoweka kwake, huku wakiwa na hofu ya kutojua nini kitamfanyikia au ni lipi litakalowatokea wao wenyewe. Wanasikitikia mauaji ya kikatili ya kundi la Al-Shabaab dhidi ya wasio na hatia, na ni hapo wanapomtaka mwana wao abebe mzigo wake mwenyewe.
Si amejipeleka mwenyewe. Ni chochote kitakacho kumtokea ni sawa sawa yake. Si amekwenda kukitafuta mwenyewe. Mimi sikumwambia wala sijatarajia matarajio hayo. Sitazaa nishike mimba nizae nilee mtoto miezi 9, mtoto afike miaka 28 kisha aje kupotea tu hivi hivi. Kama ni wewe utasikia vipi?
Ikiwa ni gaidi, yeye na Mungu wake.
Katika nyumba ya baadhi ya wananchi wa Kenya ni siri ya vijana waliotoweka wakidaiwa kujiunga na makundi ya kigaidi haswa Al-Shabaab. Na wazazi hawa wanapojitokeza, swali ni je, watatoa mfano kwa wazazi wengine kufichua siri ndani ya nyumba zao ili kufanikisha vita dhidi ya ugaidi?
Kuna watoto wengi ambao hawako, si kama hao, nusu yake ni wa Malindi nasikia, mimi wengine siwajui, wote mimi hao siwajui. Lakini wanasema waliona sema wengine wa Malindi.
Hayo yakijiri, washukiwa shambulizi la chuo cha Garissa ambapo watu 148 waliuawa walifikishwa mahakamani Nairobi. Upande wa mashtaka ulipewa muda wa mwezi mmoja kukamilisha uchunguzi dhidi yao. John Juma, KTN, Mombasa.